Tuangalie jedwali la ligi kuu ya Uingereza. Hivi ndivyo ligi kuu ya Uingereza ilitamatika. Maanake hizo ni picha za mchuano wa mwisho. Ligi kuu ya Uingereza ilitamatika hivi. Manchester City walifunga kazi alama mbili. Si ni alama mbili ama mimi hesabu nimechemsha?
Alama mbili.
Alama mbili mbele ya Arsenal.
Arsenal.
Nakumbuka kwa muda mrefu ligi hii farasi walikuwa ni watatu.
Mm.
Alafu baada ya Liverpool akapoteza mchuano wa Europa dhidi ya Atalanta, ndio mambo yakaenda segemnege.
Mm. Segemnege. Mm.
Sasa farasi kwa wawili.
Mm.
Kwa hivyo Manchester City
Mm.
wakatoa ushindi na jumla alama 91, wakifuatwa na Arsenal alama 89, Liverpool alama 82, Aston Villa 62. Alafu tuanza sasa kuteremka teremka, alafu Tottenham Hotspur. Haya, tuende katika ukurasa wa wale ambao naam, Chelsea 6, Newcastle United 7, Man United 8. Hawapo katika michuano ya barani Ulaya hawa.
Mm. Wana nafasi.
Iwapo wakishinda FA,
Wana nafasi.
iwapo dhidi ya Manchester City. Haya, West Ham United, Crystal Palace kumaliza katika timu 10 bora. Haya, tuangalie ukurasa wa pili. Brighton 11, Bournemouth 12, Fulham 13, Wolves 14, Everton 15. Sasa kutoka hapo mwelekezo wangu Karen, tusiangalie ukurasa wa, tuangalie tu kina nani walioshushwa daraja.
Mm.
Kina nani ambao walishushwa daraja, ndio tuzungumze mawili matatu kuhusiana na wale ambao walishushwa daraja msimu huu. Angalia, hawa ni wale watapanda. Hizi ni timu ambazo zitapanda.
Mm.
Tuangalie kina nani ambao walishushwa, walidondoshwa kwenye ligi kuu. Tutarudi hapa tu, usijali, hamna, hapajaharibika neno yani. Tuangalie kina nani ambao walioshushwa, waliochujwa msimu huu. Burnley, Sheffield United, Luton Town. Unazungumzaje timu hizi?
Ni zile timu ambazo zilipanda.
Hapa nilitarajia, maanake kwa muda mrefu sana walikuwa pale chini.
Walikuwa pale chini. Mimi kwangu sikutarajia Luton Town wadondoke. Walifanya vizuri haswa dhidi ya timu tano bora kwenye ligi kuu Uingereza.
Naam.
Walichukua sare ama angalau hata kama walipigwa basi walifanya kulazimisha. Timu ya Burnley dhidi na timu ya Sheffield United sikutarajia pia Sheffield United, sikutarajia Sheffield United basi idondoshwe kwa sababu wana uzoefu. Chris Wilder amekuwepo kwenye ligi kuu Uingereza, amekuwepo zile enzi za nyuma. Burnley ilikuwa yafaa iondoke kwa sababu hawakusajili wale wachezaji ambao walikuwa wanahitajika viwango vya ligi kuu Uingereza. Luton walikuwa na mtu mzoefu miaka 30, Ross Barkley kwenye safu ya kati, aliwasaidia kidogo angalau, lakini waliokuja wamerudi vivyo hivyo.
Haya, tuangalie timu zipi ambazo zilikuwa zinashiriki katika mchujo kupanda daraja.
Mm. Mm.
Maanake msimu ujao hawa wameshushwa, si ndio?
Mm.
Kuna zile sasa ambazo bado zipo katika mchujo.
Ehe.
Tuangalie kwa haraka haraka.